Na Omega, na Omega, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili. Mwambie Bwana wastahili peke yako. Sema tena, wastahili sifa takabu, wastahili sifa na heshima Bwana. Mwambie tena Bwana wastahili sifa takabu wakabu takabu. Nyosha mikono yako tena, mwambie Bwana wastahili Bwana sifa. Haleluya, haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Thank you, Jesus. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Thank you, Jesus. Ni wewe uwezani wako, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Jina lako limetukuka, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe peke yako. Jina lako Emmanuel, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Mwambie Yesu. Jina lako limetukuka, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Mwambie Bwana haleluya. Jina lako lina uzima, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Haleluya. Hakuna kama wewe Jehova. Jina lako linatukuka milele yote, ni wewe Yesu, ni wewe. Thank you, Jesus. Hebu mwadhimishe Bwana kwa maneno yako, mwambie ni wewe Bwana. Mwambie Bwana usinyamaze, mwambie unastahili sifa na heshima. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna kama wewe. Jina lako limeinuliwa juu ya majina yote. Ni nani kama wewe Bwana? Haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Thank you, Jesus. Tunakuabudu Bwana. Ni wewe, uweza ni wako, Wastahili sifa za moyo wangu, twakuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wastahili, wastahili. Nyosha mikono yako mwambie Bwana, na kuabudu Bwana, mwambie na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu Bwana. Ee Yesu, Baba wastahili sifa za moyo wangu, wastahili Bwana kuabudu, uliniumba na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ee Yesu, Baba wastahili na kuabudu, uliniumba na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu Bwana. Ee Yesu wangu, sema tena, wastahili sifa za moyo wangu. Nyosha mikono yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ni kwa sababu uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe, vina wewe Yesu. Thank you Jesus. Sema ni wewe, ni wewe, utukufu na heshima vina wewe, ni wewe, ni wewe. Sema ni wewe, ni wewe. Sema ni wewe,
Kesata ya bukuru kusaya. Erere sete kaya ba yakesaya. Yede kasaya ba ya ketere sete. Yete sete yete sete. Kaso kaya ba ya kaso kaya pa pa pa. Yesu. Yesu. Yesu kaya kusere kapaya. Yawe ni wewe. Yawe ni wewe. Yawe ni wewe. Yawe ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe Yesu. Yawe ni wewe. Yawe ni wewe. Yawe ni wewe. Yesu ni wewe. El Shaddai, El Shikim, Ebeneza, Adonai, Jehova Nisi, Jehova Shama, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa amani, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, unayestahili, unayestahili, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Ninaomba ukae katika uwepo wa Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kuwakaribisha katika ibada hii ya jioni ya leo, Evening Glory, na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umeweza kufika katika madhabahu hii, na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya radio na kwa njia ya YouTube. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na tunalitukuza jina la Bwana kwa sababu yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Kama unaamini pamoja nasi, mpigie Yesu makofi tena. Nikumbushe tu kuna vitabu ambavyo vinapatikana pale nje, vitabu vya Pastor Jesse na vile vitabu ambavyo tumekuwa tukivitangaza mahali hapa, na fika pale utakapotoka uweze kupata nakala yako. Fungua kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 ule mstari wa 8. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 ule mstari wa 8. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8, tutasoma mpaka ule mstari wa 17. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 8, tutasoma mpaka ule mstari wa 17. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko alikuwa mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Tuombe. Tunalitukuza jina lako mtakatifu. Sante kwa neema hii na jioni hii. Sema na mioyo yetu tena, Roho Mtakatifu, na maombi tutakayoomba mahali hapa. Sante kwa uwepo wako wa ajabu. Tunanyenyekea na nanyenyekea na kutetemeka mbele za uso wako. Wewe ni Mungu ambaye unastahili heshima na utukufu. Sema na mioyo yetu, e Bwana, kwa kiwango ulichokikusudia. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Tunapoendelea na maombi ya vita, Mungu ametupa kwanza asubuhi juu ya kipengele kingine kinachohusu vita malangoni. Vita malangoni. Na kwenye hichi kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 8, Biblia inazungumza jinsi ambavyo hao watu walichagua miungu mipya na ikawepo vita malangoni. Na vita ilikuwa inapiganwa kwenye malango, ilikuwa ni vita kubwa katika lango la kuingilia na lango la kutokea. Lakini tunataka tutazame katika mitazamo tofauti tofauti sawa na Mungu alivyotuwekea kwa wakati huu, kwa sababu tunapozungumza juu ya malango ni jambo pana sana tukilizungumza lote, lakini kwa mfumo wa maombi ambayo Mungu ametupa kwenda nayo, kuna mambo machache tu ambayo tutagusa na ambayo yatatupa ajenda za kuombea hapa. Na tunataka tutazame katika mitazamo mbalimbali, na asubuhi tumeanza mtazamo wa kwanza ambao ndio pia tutaendelea nao tena jioni ya leo. Ni mtazamo wenyewe tuliotafakari ni huu: malango kama mahali pa mtu kupitia kwenda kiwango kingine cha kimaisha. Malango kama mahali pa mtu kupitia kwenda kiwango kingine cha kimaisha. Na tulisema kwamba malango kama sehemu ya mtu kupitia kwenda kiwango kingine cha kimaisha, kuna vita kubwa ambayo inapiganwa kwenye malango. Kuna vita kubwa ambayo ipo kwenye malango na shetani anapigana kwenye hayo malango. Upo mlango ambao Mungu amekuwekea wewe kuweza kupitia ili kwenda kiwango cha kimaisha au kuzifikia zile ndoto ambazo Mungu amekuwekea ndani ya moyo wako. Kuna malango ambayo ni lazima amekuwekea, ambayo ni lazima upitie kwenye hayo malango. Na wakati mwingine malango yanaweza yakawa ni watu ambao tutazungumza habari yake vizuri, lakini kuna kazi nyingine ambayo ukiipata ni lango lako la kukupeleka kiwango kingine cha kimaisha. Kuna tenda nyingine ukiipata, inawezekana una kampuni yako, inawezekana ni mfanyabiashara, lakini kuna tenda ambayo ikija ukiipata ni mlango wa kukupeleka kiwango kingine cha kimaisha. Na tenda ambazo au kazi ambazo ndani yake zimebeba ni kama mlango kwenye maisha yako, kuna vita kubwa huwa inapiganwa kwenye hilo lango. Wakati mwingine inawezekana ukaapply kama ni tenda. Nazungumza na wale ambao pia mna makampuni, lakini wengine ni wafanyabiashara. Kuna wateja ambao wakisema tunahitaji mzigo, unajua kabisa kuna mahali Mungu ananivusha hapa. Lakini wasipotokea baadhi ya watu wa namna hiyo, kuna vitu kwenye maisha yako unaweza usivione ipasavyo, na vita yake ni kubwa kuweza kupata ile kazi au kupata hiyo tenda au kupata vile ambavyo vinaweza vikakupeleka kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Na ni lazima ujue namna ya kupigana hiyo vita malangoni ili uweze kushinda, kwa sababu ni lazima ujue tu Mungu kuna mlango atakaopitia kufanikisha ndoto yako. Kuna mlango atakaopitia kukupeleka viwango vingine vya kimaisha. Lakini wakati mwingine Mungu anaweka mtu, anaweka watu, ambao wanafanyika malango ya kukupeleka kiwango kingine cha kimaisha, au kutumika kama watu ambao watakusaidia kutimiza ile ndoto. Kuna watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako au anawapitisha katika maisha yako, na hao watu ambao Mungu anawapitisha katika maisha yako, wengine wamebeba baraka kwenye maisha yako, wengine wamebeba destiny yako, wengine wamebeba kiwango kingine cha kimaisha katika maisha yako. Na watu wa namna hii Mungu anapowaleta katika maisha yako, ni lazima ujue namna ya kuomba. Na wakati mwingine wanaweza wakaja usiwatambue kama ndiye aliyebeba kiwango chako cha kimaisha, kwa sababu wakati mwingine yule ambaye Mungu ameweka destiny yako ndani yake, wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye hafanani na wewe. Wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye hafanani na wewe kitabia. Wakati mwingine anakuwa ni mtu ambaye ni mkorofi, mtu ambaye hata kiimani haendani na wewe katika imani yake, haamini kile ambacho wewe unaamini. Wakati mwingine huyo mtu pamoja na kwamba hana imani kama ya kwako, na nikasema pia hamwendani hata kitabia, kwa sababu inawezekana kuna mambo yanayoyafanya ambayo sio mazuri, kama tulivyomuona Rahabu aliyekuwa kahaba, alikuwa na tabia ambazo kwa kweli ni tabia ambayo haikubaliki katika jamii yoyote ambayo wanamwamini Mungu aliye hai kama wewe. Lakini tunachojua, pamoja na tabia aliyokuwa nayo, alikuwa hafanani na ndugu zake, alikuwa hafanani na watu wengine kwa sababu ya tabia yake, lakini alikuwa amebeba destiny ya familia yake. Mungu alikuwa ameweka destiny ya ile familia, akawa ameweka uhai wa ile familia katika mikono ya Rahabu. Maana yake ni kwamba Rahabu hakuwa akifanana nao, walikuwa wafanani kabisa, na tutaangalia na mifano mingine. Wakati mwingine anaweza asifanane na wewe kwa cheo, anaweza asifanane na wewe hata kielimu, anaweza asifanane na wewe hata kwa uwezo na ujuzi. Lakini wakati mwingine inawezekana ni kazini, mahali unapofanya kazi, ni mtu ambaye hata experience hana kama ulivyo nayo wewe. Inawezekana hata ajui mambo mengi kama unavyojua, lakini Mungu anaweza akaweka neno la kukusaidia mahali fulani katika maisha yako na likakuvusha. Wakati mwingine anaweza akawa ni mtu wa kawaida kabisa, na tulitoa baadhi ya mifano asubuhi. Wengine wamesaidiwa na wasichana wao wa kazi nyumbani, wengine wamesaidiwa na vijana wao wa kazi nyumbani. Unaweza ukamuona yule kijana ambaye anakulindia pale getini, unaweza ukamdharau. Unaweza ukamdharau yule mtu ambaye yeye anakusaidia kama ni mfugaji, anakusaidia kutafuta majani ya mifugo, ukamdharau. Unaweza ukamdharau yule kijana ambaye au mtu ambaye anakusaidia kuuza duka lako, yule ambaye anakusaidia kufanya usafi mahali fulani, unaweza ukamdharau. Lakini lazima ujue Mungu anaweza akaweka pia destiny yako ndani ya yule mtu mdogo sana ambaye kwa jinsi ya kawaida unaona hawezi kuwa na kitu cha kukusaidia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Na ni mtego wa hatari sana kama Mungu akimweka mtu kuwa lango lako ambaye hafanani na wewe. Ni mtego wa ajabu sana kuweza kuupata na kuweza kujua kama huyu ndiye. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na niliwapa mfano hapa, kuna watu ambao walikuwa na watu wameweka mtu kwenye duka lake na lile duka likawa linaenda vizuri, lakini yule mtu akakosea, akataka kumfukuza. Akaniambia, mtumishi, yule ambaye anafanya kazi kwenye ile duka ninataka nimfukuze kabisa, sitaki kumuona, amenitia hasara ya zaidi ya milioni 2 hapa. Nikamwambia, lakini nenda taratibu, unaweza ukapishana na Josefu wako, unaweza ukapishana na Yusufu wako kwa sababu ya kosa dogo alilofanya. Hebu kama unaweza ukazungumza naye akueleze sababu kwa nini ikatokea ilichotokea. Kama anaweza akapata a second chance, anaweza akakusaidia. Sijaona Mungu akisema huyo hakufai. Ninaona Mungu akiwa anasema huyo ni wa kwako, kuna kitu amebeba kwa ajili yako. Yule ndugu akaenda kuzungumza naye na akampa sababu. Alipomrudisha kwenye kazi alikuwa analeta faida kidogo, lakini alipomrudisha kazini kwa chance nyingine, yule ndugu alianza kuleta faida za ajabu na kaanza kupata na wateja wengine wakubwa ambao yule pamoja na ujuzi alio Nao asingeweza kuwapata. Maana yake angemfukuza yule, angepishana na destiny yake. Wangapi mnanielewa hapa? Kuna watu wengine ambao Mungu anawapa kazi fulani kwenye maisha yao, ile kazi anaamua kuacha, na anapoamua kuacha inakuwa ni ngumu sana kupata kazi nyingine katika maisha yake. Hata kama akiipata hawi na furaha yoyote ya kazi anayoifanya. Wakati mwingine unaweza ukakimbia kazi ambayo ni lango lako. Ni lazima ujifunze kuomba, kumwambia Mungu, kama hili ni lango langu, nisaidie niweze kukaa kwenye hili lango mpaka niende kwenye kiwango ambacho umekikusudia katika maisha yangu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukasema Mungu atanipigania na kunitetea, maana yeye ndiye anayenisaidia. Lakini usisahau, Mungu hawezi akakusaidia bila mwili. Ni lazima atatumia mwili. Hawezi yeye, Biblia inasema Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, hawezi kukusaidia wakati yuko katika hali ya roho. Ni lazima atamtumia mtu. Na ndio maana tunazungumza hapa habari ya kuwa makini na watu ambao Mungu anakukutanisha nao. Lakini kwa upande mwingine pia lazima uwe makini pia na watu Mungu na watu ambao unakutana nao. Wengine wameletwa na Mungu, lakini kuna wengine ambao wamebeba lango la kuharibu kile ulichokibeba. Ni lazima umuulize Mungu, kama huyu mtu, hii association nilionayo, uhusiano nilionao na hao watu, kama umebeba kitu cha kwako au la. Watu wengine inawezekana wamebeba destiny yako kwa ushauri. Kuna mwingine anaweza akakupa ushauri tu peke yake. Kuna mwingine atakupa neno la Mungu la kukusaidia. Yeye anakuletea neno la Bwana ambalo litakutia moyo kila siku, litakukumbusha habari ya kutembea na Bwana, litakukumbusha habari ya nafasi yako na Mungu, litakukumbusha habari ya umuhimu wa kutunza nafsi yako, litakukumbusha habari ya kutembea katika kusudi la Bwana. Atakuletea neno la kukutia moyo, la kukuinua tena hata kama ulikuwa umekata tamaa. Huyo mtu ni lango lako katika maisha yako. Kanisa, haleluya. Kuna mwingine ambaye atakuombea. Kuna watu ambao wanakuombea hata haujui kama wanakuombea, kwa sababu waombaji mara nyingi hawajulikani. Kuna watu ambao wanakuombea sana tu, wanatamani kuona Mungu akikutetea na kukupigania. Ndio maana Biblia inasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Kwa sababu gani? Wako wengi ambao Mungu amewainua, ambao wanayajali maisha yako kuliko hata wale ambao hawayajali maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wengine ni kwa ajili ya kukuonya. Wengine ni kwa ajili ya kukuonya. Wakati mwingine watakuonya kwa ukali kabisa, watakuonya kwa kukaripia. Na watu kama hao wengi sana huwa tunapishana nao. Vijana wengi, hasa sisi vijana, hatupendi watu wanaotuambia ukweli. Tunapenda watu ambao wanatuambia vizuri, umefanya vizuri, hata kama tumekosea. Hatupendi watu wanaotukosoa na kutuambia ukweli. Usipompata mtu anayekuambia ukweli, haujakutana na lango lako bado. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lango lako lazima likuambie ukweli. Litakuambia juu ya mabaya, litakuambia juu ya mazuri yako. Ukikosea atakuambia. Kama ni kijana uko hapa, una mtu ambaye anaweza akakwambia ukweli, hata kama ukweli wakati mwingine unauma sana, lakini ni bora uume ubadilike na maisha yako uende kwenye destiny yako katika jina la Yesu. Kuna wengine ambao ni wamepewa kuwa malango kwako, kukutambulisha. Kuna maeneo ambayo huwezi ukajitambulisha mwenyewe. Kuna watu watasimama kukutambulisha. Kuna watu watakaosimama kukuinua mkono wako na kukutambulisha na kusema kwamba huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu amebeba kitu fulani. Kuna mtu ambaye hata awe na nafasi fulani, inawezekana akikuinua na kukutamkia jema na kukutamkia jema katikati ya watu walioko mahali, hata na wewe unapata kibali tu kupitia kile kibali alichonacho yeye. Kwa ni lazima watu wa namna hiyo wajue pia katika maisha yako. Wengine watakuonyesha mahali pa kukanyaga. Mambo mengine ambayo Mungu anakuwekea ndani yako, mengine haujui unaendaje, haujui unakanyaga wapi, haujui unafanyaje, lakini kuna watu Mungu anaweza kuwainua wakakuonyesha mguu unakanyaga wapi, usifanye hiki, fanya hiki. Watu wa namna hiyo hakikisha unawatambua vizuri katika maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini sasa kuna vita kubwa katika malango, kuna vita kubwa katika malango.
Na shetani anavyopiga vita katika malango ya maisha ya watu wengi sana, anapiga vita kuzuia usikutane na lango lako la kukupeleka kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Anapiga vita usikutane na lango lako. Lakini jambo la pili, anapiga vita hata ukikutana nalo usilitambue kama ni lango lako. Hata ukikutana na huyo mtu usitambue kama huyu ni lango katika maisha yangu. Lakini akishindwa na hapo, atahakikisha anaufanya moyo wako kuwa mgumu. Hata lile lango liseme nini, wewe haumpi nafasi moyoni mwako. Anahakikisha anafanya moyo wako kuwa mgumu. Kuna mahali alifika Paulo akasema, nipeni nafasi mioyoni mwenu. Maana yake Paulo alitaka kuambia watu, mnipe nafasi, nipeni kibali. Usipompa lango kibali, hata kile alichonacho cha kukusaidia huwezi kukipata. Ngoja niwape mfano mwepesi. Nyie mnaonisikiliza hapa kwenye redio au mahali popote, kwa nini unapata ujumbe wa Mungu wakati tunafundisha kwenye hii madhabahu? Ni kwa sababu umetupa nafasi moyoni mwako. Kama usipotoa nafasi ndani ya moyo wako, hata tukihubiri kitu kikubwa kiasi gani hapa, hautaweza kukipokea na hautakikubali. Na ndio maana ukitaka kuona shetani akitaka kuharibu mtazamo wako, ni lazima anaweza akaleta jambo baya litakaloharibu kibali ambacho unacho moyoni mwako kwa ajili ya lile lango linalokuletea kitu cha kukusaidia kwenye maisha yako. Au unaweza ukasikia taarifa mbaya kuhusu yeye, au unaweza ukaletewa, yeye anaweza akakutendea kitu ambacho hukutarajia, ili ukasirike, ufunge ule mlango. Ukishafunga ule mlango, unapishana na muujiza wako. Wangapi mnanielewa hapa? Kuna watu ambao kwa sababu ya mambo fulani yametokea kwenye maisha yao, kuna watu wamewafungia mlango ambao hao watu ndio waliokuwa wamebeba destiny ya maisha yao. Wamefunga mlango kwa sababu ya kile ambacho amekisikia. Kwa nini? Shetani amefanya kila namna kuhakikisha ameufanya moyo wako kuwa mgumu, usimpokee hata kama unajua ni lango lako. Kuna baadhi ya vitu unakataa, kuna baadhi ya vitu unakuwa na kiburi, kuna baadhi ya vitu, kuna jambo linakushika moyoni, hauelewi kwa nini hutaki kufuata, pamoja na kwamba ni jambo la msingi, lakini hutaki tu kulifuatilia. Kwa nini? Shetani ameufanya moyo wako kuwa mgumu. Hii ni vita ya ajabu sana ambayo watu wengi inapiganwa katika ulimwengu wa roho. Acha Bwana akapigana hii vita jioni ya leo, akukutanisha na mtu wako, na huyo ambaye ni wa kwako. Bwana akupe neema ya ku keep it open. Hakikisha limefunguliwa masaa 24, ili anaposema kitu kwa ajili yako, anapotoa ushauri, anapoomba kwa ajili yako, lile lango linakuwa limefunguliwa na wewe unapata kile kitu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wako wapi mnaonielewa hapa? Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Mama Mshunami akamuona Elisha anapita pita pale nyumbani kwake. Alipomuona Elisha anapita siku ya kwanza akamshurutisha. Elisha akaendelea kupita na kula chakula pale nyumbani kwake. Biblia inayosoma, Biblia inasema ya kwamba yule mama akamwambia mume wake, nimegundua huyu ni mtu wa Mungu. Hebu naomba tumtengenezee chumba. Hakija sio tu kwamba ale aondoke, lakini akija alale kwenye hicho chumba. Biblia inasema alipomtengenezea kile chumba. Sasa kumbuka, Elisha na yule mama Mshunami hawafanani hata kidogo. Yule mama Mshunami, Biblia inasema ni mtu mwenye cheo. Maana yake ni mtu ana nafasi kubwa katika hiyo nchi. Lakini alipomuona mtumishi wa Bwana anapita na kijakazi wake Gehazi, wanapita pale, akasema hapana, hebu kula nyumbani kwangu. Lakini wakajenga na kile chumba. Baada ya kujenga kile chumba, alilala pale siku ile moja tu. Akamuita yule mama, akasema muiteni huyu mama hapa. Walipomuita yule mama, kumbuka nachotaka uone, yule mama alimtazama Elisha akaona hili ni lango langu. Pamoja alikuwa hajajua ni lango la namna gani, Roho Mtakatifu aliweka msukumo ndani ya moyo wake ya kwamba hili lango usiliache likapita hivi, huyu sio mtu wa kawaida. Alipomjengea kile chumba, Elisha akamuita na mumewe, wakajaribu kumuuliza unahitaji nini? Akasema sihitaji kitu chochote, Lakini yule mtumishi wake akamwambia, hapana, huyu hana mwana, hana mtoto. Akamwambia, mniitie mume wake. Akiwa langoni akamtamkia akamwambia, majira kama haya mwakani utakuwa umepakata mtoto, majira kama haya mwakani. Yule ndugu akacheka, akashangaa kile kitu, akasema haiwezekani, mume wangu tayari ni mzee, haiwezekani mimi kupata mtoto. Lakini Biblia inasema majira kama yale yale, ule sawasawa na Elisha alivyotamka, yule mama alipata mtoto mwanamume. Kwa nini alipata mtoto mwanamume? Alifungua lango lake likapitisha kiwango chake cha kimaisha. Kanisa, haleluya. Alipofungua lile lango, mwanzo lango lilikuwa halijafunguka. Elisha anapita na muujiza wake, anaondoka, anapita na muujiza wake. Alipolifungua lango, saa hiyo hiyo muujiza wa mtoto ukatolewa. Kuna watu ambao usipowatambua unaweza ukapishana na muujiza katika maisha yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na unapogundua hili ni lango lako, jifunze kulitunza hilo lango. Jifunze kulitunza lango lako. Ndicho alichokifanya mama Mshunami. Alitunza lile lango, akasema inawezekana hawana pa kulala hawa, ngoja nimwekee chumba katika nyumba yangu. Na alipoingia katika kile chumba kilichokuwa kinasubiriwa, ni lazima atoe ile sadaka ya mahali pa yule mtumishi kulala. Alipolala pale, na saa ile ile lile lango likafunguka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu 14 mstari wa 27 utaona akiwa anasema usimsahau Mlawi aliye katika malango yako. Kuna wakati ambao ni lazima ujifunze kuliacha wazi lango lako. Mwambie jirani yako, jifunze kuliacha wazi lango lako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Ni lazima ujifunze kuliacha wazi lango lako, usilifunge. Kuna watu ambao Mungu akiwavusha, akipitia mahali fulani kuwasaidia, huwa wanasahau haraka sana. Huwa wanasahau kwa haraka mno. Akishavuka akasogea tu kidogo, ameshasahau kama kuna mtu alimshika mkono akamsaidia akaweza kumfikisha hata hapo alipofika, anasahau completely. Ukikutana naye utamkuta hata yule aliyemsaidia hampigii simu wala hawasiliani naye. Ngoja nikwambie, unaweza ukafunga lango ambalo Mungu alilitumia kabla ya wakati wake, na itakugharimu. Kuna watu ambao walipoona mpenyo kidogo tu kwenye maisha yao walifunga lango. Walipoona tu tayari kuna mahali amesogea, alifunga lango. Ulimkaribisha kwenye hiyo ofisi, aliingia kama mhasibu, lakini bado hajui hata kutumia Excel vizuri. Ukamuelekeza mpaka Excel, ukamsaidia mpaka kufanya vile vya kufanya kwenye Excel, ukamsaidia mpaka na formula, kila kitu ukamwekea, yale mambo yote mpaka tali, kila kitu ukamwekea, akajifunza vizuri. Alivyoanza tu kidogo ameshakusahau. Na watu wa namna hiyo unakuta wanaenda umbali fulani tu, wakifika tu mbali kidogo wamesharudi tena, wanarudi sifuri, mahali pabaya kuliko pale alipokuwa mwanzo. Kwa nini? Usijaribu kufunga lango kabla ya wakati wake. Kuna wakati ambao Bwana atakwambia huyu mtu tayari nimeshakupa alichokuwa anahitaji kukupa, sasa nitakusaidia utoke uende sasa kwa huyu hapa akusaidie kwenda kiwango kingine. Lakini kesho asubuhi tutazungumza kutoka kwa huyu kuja kwa huyu. Kuna process iliyoko hapa ambayo na wengi pia vita nyingine iko pale. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, keep it open. Liache hilo lango likiwa limefunguliwa. Lakini jambo la pili, ukitaka kupata kilichoko ndani ya lango lako, jifunze kunyenyekea. Jifunze kunyenyekea. Lazima ujivike unyenyekevu. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 na wa 6. Nimependa tufundishe leo kidogo alafu tutaomba. Nyenyekea, jifunze kunyenyekea. Kama unataka kwenda viwango ambavyo Mungu amevikusudia, jifunze kunyenyekea. Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 na wa 6 Anazungumza pale, Bwana huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Mstari wa 6 anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Maana yake ni lazima ujivike unyenyekevu. Kuna mazingira ambayo ili uweze kufanikiwa ni lazima unyenyekevu uwe kwenye maisha yako kama vazi. Ndio maana anasema jivikeni unyenyekevu. Lazima uvae kama vazi lako. Kiburi ni lifti ya kushusha mtu, lakini unyenyekevu ni lifti ya kupandisha mtu. Kadri unavyokuwa na kiburi ndivyo unavyozidi kushushwa. Kadri unavyonyenyekea ndivyo Bwana anavyozidi kukuinua. Kanisa, haleluya. Sasa ni lazima ujue hakuna mtu ambaye amekuwa kiwango cha kutokuwa mwanafunzi mahali, hayupo. Hakuna mtu ambaye amekuwa kiwango cha kutokuwa mwanafunzi mahali. Kuna mahali tu wewe ni mwanafunzi, hata kama ni profesa, kuna mahali tu ni mwanafunzi, lazima ajifunze. Haujui kila kitu. Huwezi ukasema unajua kila kitu, huwezi ukajua kila kitu. Unajua vitu vingi lakini hujui kila kitu. Amina zinakuaga ni chache kwenye huo ukweli. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako unajua vitu vingi. Mwambie unajua vitu vingi lakini hujui kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna eneo tu lazima ukae chini ya mtu akufundishe namna ya kufanya. Kuna watu ambao ni ma-expert wazuri sana katika mambo ya sheria, lakini akija kwenye engineering lazima akae tumfundishe. Kanisa, haleluya. Kuna watu ambao ni ma-expert wazuri sana au ni watu waliobobea katika maeneo ya mazingira, lakini kuna maeneo wakija ni lazima wakae chini wajifunze. Ni lazima ujue kuna mahali ni lazima umheshimu mwenzako alichonacho, kwamba alichonacho wewe huna. Kama hana ulichonacho, ni lazima ukubali kukaa chini ufundishwe kile ambacho hujui. Usipojifunza ambacho hujui, huwezi ukafika mahali ambapo hujawahi kufika na mahali ambapo upajui. Ili ufike mahali ambapo hujawahi kufika, ni lazima ufundishwe vitu ambavyo hujawahi kujifunza, ufanye mambo ambayo hujawahi kufanya. Unayapata wapi? Kwa watu wanaojua kuliko wewe. Tupungiane wapendwa. Pigia Yesu makofi kama unanielewa hapa. Kuna mazingira lazima ujue. Hata katika utumishi, sisi watumishi wa Bwana tunajua neema, tunatofautiana. Kuna watu wanajua eneo fulani kuliko mwingine. Kuna mtu akizungumza habari ya sadaka, Mungu amemfunulia kwa kiwango cha juu sana. Tunakaa chini tunajifunza habari ya sadaka. Kuna mtu akizungumza habari ya ukombozi, unakaa chini unajifunza, Mungu amempa ufunuo. Kuna mtu akizungumza habari ya uchumi, lazima ukae chini ujifunze. Hata kama we ni mtumishi wa Bwana, ukihubiri hata moto unatoka, hata watu wanafunguliwa, unahubiri hata kama unapaa, bado hujui kila kitu. Kanisa, haleluya. Hebu tupungiane kama mnanielewa hapa. Sasa usipoelewa jambo la namna hii, kuna watu utapishana nao. Kuna siku moja nilikuwa natafuta neno fulani, nikamwambia Mungu, naomba unifundishe, ninaomba unifundishe hili neno. Sasa kipindi hicho sijaelewa umuhimu wa kunyenyekea, kuwasikiliza wengine. Ninaanza, Mungu nifundishe. Mungu akaniambia mimi nilishafundisha. Nikamwambia Mungu nifunulie mwenyewe. Ambia hapana, nilishafundisha. Mtafuta mahubiri ya mtumishi fulani aliyofundisha mahali fulani, kaa chini usikilize. Nikaanza kutafuta, kampigia na yule mtumishi, naomba CD za mahali ulipofundisha mahali fulani, somo fulani. Yule ndugu akanitumia, nikakaa chini nikala shule. Haujui kila kitu, na usipokuwa na moyo huo utapishana na miujiza yako mingi. Na tuko kwenye madhabahu hii, hatutaki upishane na muujiza wako. Tunataka exactly at a time ukutane na kile ambacho Bwana amekikusudia katika maisha yako. Kama Mungu amekusudia uvuke sasa, usikae hapo miaka. Kuna watu wanaotakiwa kukushika mkono, unawaonyesha kiburi, una kiburi hatari. Mungu atakutoaje hapo? Kila anayekuja mbele yako unaona hafai. Kila anayekuja mbele yako unaona hajui. Hata akikueleza kitu unaona hajui. Hujui kila kitu.
Ni lazima ukubali kujifunza, ukubali kusikia. Inawezekana ni mdogo, ana umri mdogo, inawezekana kielimu umemzidi, kicheo umemzidi, lakini ana kitu ambacho wewe huna. Tupungiane kama tunaelewana hapa. Kanisa, haleluya. Kuna ndugu mmoja alikuwa ni profesa huyu, akaenda kijijini kwao. Alipofika kijijini kwao, kabla ya kufika kijijini, kuna mto ambao unavuka alafu unavushwa na ngalawa. Akafika pale akamkuta mzee mmoja hata hajasoma hata darasa la 4 hajafika. Akamkuta yule mzee anamsubiri pale, akasema mimi ndiye huwa navusha watu hapa. Akamuuliza, baba samani, umesoma? Akamwambia sijasoma. Kipindi hicho cha zamani jamani tulikuwa hatusomi. Akamwambia sasa si ufe tu. Sasa watu ambao mjasoma mnasubiri nini duniani? Ufe. Akamwambia kweli mwanangu, kweli nife? Kwa hiyo kwa sababu ya elimu sistahili kuishi. Haya mwanangu. Akampandisha kwenye ngalawa. Akafika katikati ya maji, akamwambia profesa, unajua kuogelea? Profesa akamwambia sijui. Akamwambia basi leo utakufa wewe na uprofesa wako. Lazima tuheshimiane hapa. Kuna kitu hujui. Wewe ni profesa lakini hujui kuogelea. Na yule ndugu aliachia ngalawa, yule ndugu alikufa pale pale, naye akaondoka. Akasema bora ufe na uprofesa, mimi nibaki na uwezo wangu wa kupiga makasia. Yaani nakwambia hata kama hana kitu usimdharau. Hata kama ukimwangalia amepinda hatari, anaweza akawa na neno moja tu la kukusaidia. Yaani akakwambia kitu kidogo sana. Kuna watu ambao wamewahi kuambiwa juu ya walichonacho na watu wa chini sana. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya usafi mahali, akila yeye huwa ni mtu wa kufanya usafi, anafanya usafi, ni mwanaofisi lakini anafanya usafi. Lakini kuna mtu mfanyakazi wa usafi, sio mtu wa juu wa usafi, akamwambia mbona naona wewe una kitu kikubwa hapa kwenye hii kada ya namna hii, kwa nini usiache hiyo kazi ukafungua makampuni yako? Akafungua kampuni ya usafi. Alishauriwa na mtu wa chini sana. There is somebody somewhere unamdharau lakini ana destiny yako. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa, haleluya. Acha kiburi. Hujui kila kitu. Unataka kujifunza, unataka kufanikiwa katika maisha yako, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Kuna mtu Mungu anasema naye hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini usiliache lango lako kabla ya wakati sawa na maelezo maalum Mungu aliyokupa. Kuna watu wanaliacha lango kabla ya wakati wake. Na niseme na watumishi wenzangu pia na waimbaji. Wakati mwingine waimbaji wengi hatutaki, na watumishi wengi hatutaki kuwa chini ya mtu. Yaani tunataka tujiendee tu tunavyotaka, tuhubiri chochote tunavyotaka. Na hata tukianza kuimba, watumishi tukianza kuimba hapa, yani tunazungumza na wachungaji, wachungaji naomba unisaidie, nisaidie tu, nipe hata dakika 5 tu, hata niimbe wimbo mmoja tu. Ngoja ajulikane. Haagi tena hata kwa mchungaji, anaondoka tu kimya kimya, hakuna anayejua yuko wapi. Mchungaji anasikia tu, mtoto wako, tulikuwa na mtoto wako yupi? Tulikuwa na mtoto wako kwa ameimba vizuri. Sasa angalau sasa apate sifa njema. Nyingine zinarudi, kuna mtoto wako hapa ameharibu hapa. Sasa ameendaendaje? Maana yake sasa unakuta huduma zetu zinaenda tu kidogo, zinaishia hapo. Ni kwa sababu tunayaacha malango kabla hatujala kila kinachohitajika kwenye safari tuliyonayo. Mungu ametuita kwenye utumishi, lakini ameinua watu kabla yetu. Aliyekutangulia amekutangulia, hata kama wewe una elimu kuliko wewe, kuliko yeye, aliyekutangulia ametangulia tu. Kanisa, Bwana asifiwe. Lazima kuna kitu utakachokipata. Wengi tumekosea hapa, tunaacha lango. Ni hapa nimwambie mchungaji Kimaro, mimi kwa kweli tayari Mungu ameniinua. Kwa hiyo sasa mchungaji, ninaomba niache tu niendelee na mambo yangu. Ukiona hivyo, sitafika hata hapo, sitafika hata hapo Mwenge. Huduma yangu itafia tu hapa katikati hapa. Kwa sababu gani? Hawa malango wamewekwa kuhakikisha Kile cha Mungu ndicho kinachopita, kile cha Bwana ndicho kinachopita. Kuna wakati mwingine namwambia Baba, naenda kwenye huduma hii, anasema hapana, hapa usiende kwanza, usihubiri hapa, nenda hapa na hapa nenda, lakini hapa ngoja kwanza. Mbona ile gepo alipo la maombi? Yuko hapo anakukagua. Nikimaliza kuhubiri hapa nakaguliwa na viboko ikiwezekana. Wewe ni shahidi. Kuna discipline room. Yaani pamoja na ukubwa wote hii, yule mchungaji tunakula kuni. Watu wa Mungu, Bwana, mtazame jirani yako usoni, mwambie mpaka na yule. Sasa wewe kama hutaki kunyenyekea, kuna vitu huwezi kupata. Lakini naona watu hapa ambao Bwana anaenda kuwatumia watu wa ajabu wainue maisha yako, wale ambao wanatakiwa wakusaidie kwenye hiyo ndoto, hiyo biashara yako ikue, hiyo ndoto yako itimie, hayo maisha yako yasibaki hapo. Bwana anaenda kuwainua watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana akuinulie Elisha wako, Bwana akuinulie Elisha wako, na Mungu akupe kumtambua, na Mungu akupe kusimama naye na kulifanya hilo lango liwe limefunguliwa ili usogee hapo. Umekwama hapo miaka, kuna mtu mmoja tu atatumwa kukupa neno la maarifa, neno ambalo sehemu ambayo ulikwama miaka, lakini litatoka neno kwa sekunde moja, lakini utavuka hatua 120. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kanisa, haleluya. Na Mungu akupiganie na kukutetea. Kama kuna mahali Mungu alikupa lango lako la kukusaidia ukalitumia vibaya, tutaomba toba kwenye madhabahu hii leo ili Mungu akusamee, akupe chansi nyingine katika maisha yako. Na atakapokupa chansi ya pili, tunaipiga vita kwenye malango. Shetani asikuzuie tena. Shetani asizuie waliobeba destiny yako, asizuie hao watu ambao wamebeba majibu ya maisha yako. Mungu akuletee Elisha wako kwa jina la Yesu. Mungu akuletee Elisha wako kwa jina la Yesu. Narudia tena, Mungu akuletee Elisha wako kwa jina la Yesu. Kanisa, haleluya. Hauhitaji, sio, ngoja niwaambie, sio kustruggle sana, ni kujua huyu ametumwa kwa ajili yangu. Kuna mtu ambaye sio mwongeaji sana, lakini akiongea mara moja ni pointi zote. Bwana asifiwe. Na kitakachokuvusha sio maneno mengi, ni neno moja tu. Kuna mpendo mmoja alinipigia simu, analia sana, akanielezea mahali anakopitia, alafu akatuma na message kitabu ndefu. Nikasoma ile message nikamaliza, pale mwisho nikamwandikia relax. Unajua, nilipoandika lile neno relax, niliandika nikiwa najua Mungu kuna kitu anafanya kwake. Nilipoandika tu relax, alipiga simu anacheka kuliko kawaida. Nikamuuliza, sasa imekuwa kwaje? Ni dakika mbili tu hapo ulikuwa unalia, lakini dakika tu umeshaanza kucheka. Akasema hapana, haujajua hili neno lilichofanya katika moyo wangu. Only relax. Akaniambia nilitakiwa tu nikupigie. Ambia mtumishi, wewe ushamaliza portion yako, sasa ngoja nipambane na shetani aliyekuwa amenizuia hapa nisisogee. Akaendelea na maombi, Mungu amemvusha, lakini kilichomvusha nini? Relax. Kuna watu ambao akitamka neno kwako moja tu, mwingine anaweza akakwambia usiogope, it will be okay, hamna shida, Mungu akubariki. Yaani unasikia ndani kuna kitu. Tusimame tuombe. Tunaweza tukahubiri hapa tukasahau kuomba. Tuombe maombi kadhaa leo. Wangapi tumeelewa kile ambacho Mungu amesema nasi? Kanisa, haleluya. Leo Mungu aliniruhusu niseme kwa kirefu kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu sana katikati ya watu wengi, hasa pale tunapofikiria ya kwamba Mungu atashusha mana kama kipindi kile cha wana wa Israeli walipokuwa wanapita katika lile jangwa. Mungu ashushagi tena hivyo. Sasa hivi vitu vingi ameviweka ndani ya watu. Kila mtu Mungu amemleta, kuna kitu ameweka ndani yake. Sasa nataka tuombe na watu kadhaa hapa. Watu ambao Mungu alikufungulia mlango na akakuwekea lango lako mbele yako, ukalitumia vibaya, ukalifunga. Na unatamani kusema kwa kweli, Yesu nisamee, Kwa kweli ninaomba unirehemu. Niliacha ile kazi pale, niliacha na kile kitu pale, nilimwacha yule mtu, niliamua kuachana naye, niliamua kufunga lile lango kwa sababu alikuwa ananiambia ukweli. Kwa sababu mbalimbali umegundua kuna mahali ulifunga lango lako. Sogea hapa mbele tuombe. Umegundua mwenyewe kuna mahali ulifunga lango lako, na ukajua kabisa hili kwa maombi, kwa maneno haya Mungu aliyosema nami, kuna lango nimefunga, nimeshalikumbuka. Na ulipolifunga tu, cheki maisha yako. Lakini tunataka tuombe rehema hapa, na Mungu ni mwaminifu, amejaa rehema na atatusamehe, na tutaenda kurejesha kila kilichokuwa kimezuiliwa kwenye malango usiweze kukipata. Inua mikono yako juu, na wewe uliyoko kwenye redio, shika redio yako, na wewe uliyoko YouTube, shika hicho kifaa unachotumia kusikiliza. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umesema na mimi kwa damu ya Yesu. Bwana, ninapiga magoti mbele zako. Ninaomba neema yako kwa damu ya Yesu. Ulinifungulia lango, lakini lile lango nikalitumia vibaya, nikalifunga, nikakaa kwa kiburi, sikukaa kwa unyenyekevu. Nikafunga lile lango, nikaliachia hilo lango. Baba, kwa damu ya Yesu, nirehemu Bwana, nitakase Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nitakase Bwana. Na ninaita damu yako kwenye malango, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hebu endelea kuita damu ya Yesu, endelea kuita kwanza damu ya Yesu hapa. Ita damu ya Yesu kwenye malango. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wako hawa. Tulimfunguliwa milango. Baba, ulimfungulia lango lile, lakini lile lango akalifunga kwa sababu ya kiburi, au hakutambua au hakuelewa kama yule mtu amebeba destiny yake. Baba, tunaomba rehema yako, tunaomba damu yako ipite sasa ikinena mema kwa ajili yake. Mfalme amani, tunaomba damu yako ikinena mema. Urehemu e Bwana, urehemu e Bwana, urehemu mtoto wako, urehemu mtoto wako huyu, urehemu mtoto wako huyu. Kwenye redio kuna nafasi anaijutia sana, alipoteza ile golden chance, anaijutia sana. Baba, tunaomba rehema kwa ajili yake e Bwana, anaijutia hiyo nafasi, anajutia yule mtu uliyemletea katika maisha yake akamreject. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, anaomba rehema Bwana, tunaomba pamoja naye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wengine uliwapa kazi wakaacha, uliwapa kazi wakaacha, kwa sababu aliona tu vita fulani akaacha hiyo kazi, akabaki nyumbani. Mpaka leo kazi anayoipata hana furaha nayo, mpaka leo kazi hata akiomba hapati. Baba, tunaomba damu yako ipite kinena mema e Bwana, damu yako ipite kinena mema e Bwana. Mwingine e Bwana alipata kazi kwa sababu ya mshahara akakimbia, lakini kumbe ni wakati ambao alikuwa anapimwa, alikuwa anapimwa. Hiyo kazi ndio ilikuwa imebeba destiny yake. Leo hii anaishi maisha magumu kwa sababu kuna mahali ulifungua lango, yeye hakulifungua, yeye hakukupa nafasi. Baba, tunaomba rehema katika madhabahu hii, maana mojawapo ya neema yako inapatikana kwa njia ya toba. Hatuwezi tukavipiga vita vya malango wakati kuna mahali ulitufungulia, lakini hatukupatumia sawa sawa. Baba turehemu, Baba turehemu. Mandira karekeseta yapa. Baba rehemu mtoto wako, rehemu kijana huyu, rehemu kijana mwenzangu huyu, rehemu mama huyu, rehemu huyu Baba, rehemu hii familia, rehemu yeye na kampuni yake. Baba tunaomba toba. Tunaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa Damu ya Yesu. Wengine waliondoka kwenye hiyo ndoa kwa sababu ya vita aliyoiona, lakini tangu achane na yule mume wake, tangu achane na yule mke wake, maisha yake sio marahisi, maisha yake yamekuwa magumu. Kumbe alipishana na lango lake, kumbe alipishana na lango lake la baraka. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili yake, tunaomba rehema kwa ajili yake. Ulimletea kijana wa kumwoa akamkataa, kumbe ndio lilikuwa lango lake. Ulimletea binti amuoe, lakini akamkataa, kumbe lilikuwa ni lango lake. Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ulimletea mshauri akamkataa, ulimletea mtu ambaye ni wa chini sana akampa neno la maarifa, lakini hakulipokea. Baba, tunaomba rehema. Maana Biblia inasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Baba, tuko mbele za uso wako. Paulo akasema nipeni nafasi mioyoni mwenu. Hakumpa nafasi, hakutoa nafasi kwa neno lako kumsaidia, hakutoa nafasi kwa lile neno ulilotumia yule mtu kumsaidia. Ah, Bwana sikia rehema. Baba kumbuka rehema. Baba rehemu, Baba rehemu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu sasa. Sema katika jina la Yesu, kila vita kwenye malango, kila vita kwenye malango kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, malango yaliyozuiliwa, kila kilichozuiliwa kwenye lango na kichukua na kikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maroho yote mabaya yaliyokaa kwenye malango, yaliyokaa katika fikra zangu na macho yangu, ili nisione hilo lango, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninapangua hayo maroho. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila lango lililoletwa na ibilisi linapitisha mabaya, nikipita hapo napata mabaya, ninalifunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na walinzi wake na maroho yote, fire, fire, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, kemea, kemea kila maroho yaliyoko kwenye malango yako, kila maroho yaliyoko kwenye malango yako, kemea hayo maroho. Omba kwa bidii. Ni ombi la muhimu sana hili katika ulimwengu wa roho. Ukiliangalia ni kama sio vita, lakini ni vita ya ajabu sana ambayo naipiga katika ulimwengu wa roho. Kila lango, kila lango, kila hilo lango, kila lango ambalo ibilisi amekaa hapo kukuzuia, kukuzuia, kukuzuia ili usilielewe wala usiingie, kwa jina la Yesu tunapangua, tunapangua, tunapangua hilo lango kwa jina la Yesu. Tunapangua, tunapangua, tunalifungua, tunalifungua katika moyo wako, tunalifungua katika maisha yako, yale maroho yote mabaya yaliyotumwa ili usione lango, tunapangua out, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unamkutanisha na watu ambao hawajabeba destiny yake, tunapangua hao watu kwenye maisha yake, tunawapangua ambao hawajabeba cha kuweza kumsaidia. Wale wanaofisha tunawapangua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jambo hili akutane na mlango lake, katika ile analopitia akutane na lango lake, katika uchumi wake akutane na lango lake, katika maisha yake akutane na lango lake, katika uchumi wake akutane na lango lake, katika elimu yako ukutane na lango lako kwa jina la Yesu. Katika kazi yako ukutane na lango lako, katika huduma yako ukutane na lango lako, katika hiyo kesi ukutane na lango lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mungu apigane vita yako. Mungu apigane vita yako kwa jina la Yesu. Inua sasa mikono yako juu kabisa, kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, yani jina la Yesu. Kila lango lililokuwa limefungwa la maisha yako linafunguliwa sasa, linafunguliwa sasa. Mapepo yanapigwa, wachawi wanapigwa, ndiyo yanapigwa, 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 yanapigwa. Ni moto, ni moto unatembea. Mungu ndio anapita hivyo, Mungu ndio anapita hivyo. Chochote kilichozuia lango lako, fire, fire on you. Napigwa na maashera wenu. Achia maisha yake, achia lango lake, achia lango lake, achia hili lango. Fire! Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achia lango lake. Fire! Achia lango lake. Tunaona moto unatembea mpaka kwenye redio, kila mahali moto unatembea, kila mahali tayari unatembea, unatembea. Hilo lango lako lililokamatwa, lililofichwa la kukutoa kwenye hiyo hali ya kiuchumi, hilo lango, haya ni moto, ni moto, ni moto, linafunguka, linafunguka. Hilo pepo lililokaa kukuzuia usikutane na lango lako, fire! Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo kesi yako kuna lango lako, hilo lango lako linalozuiliwa ili usipate, uweze kupata mpenyo katika hiyo kesi. Fire! Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Hilo lango ambalo limezuiliwa kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kazi, kuna lango ambalo limewekwa, Mungu atapitia hapo ili upate kazi. Limefungwa, limefungwa. We keep it open. Fire, fire. Toka pepo, toka pepo, toka pepo, toka pepo uliyekaa hapa, toka pepo uliyekaa hapa, toka, toka kwenye hili lango, toka kwa jina la Yesu. Lango la huyu kijana kuoa, lango la huyu kijana kuolewa, toka, toka uliyekaa kwenye hilo lango kumzuia. Fire on you, fire, achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unamletea watu ambao sio sahihi katika maisha yake. Ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao, ni moto lao. Lango la uponyaji wa huo ugonjwa umezuia asikutane na daktari sahihi aliyebeba uponyaji wake, aliyebeba suluhisho la huo ugonjwa. Na pangua, na pangua kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na tumefungua ili lango, tumefungua ili lango, tumefungua ili lango katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Yes. Kuna ombi ambalo ni ahadi ya Mungu kwetu, tuwe tunaliomba kila siku. Wale watu ambao ni watu wa muhimu sana katika familia, kama uko hapo unaweza ukabaki, lakini kama wengine tuko huko, sogea hapa dakika chache tuombe kwa ajili yako tena. Wale ambao ni wa muhimu sana, ukifeli wewe unafeli na watu wengi. Inawezekana ni kijana kama mimi, kama sisi hapa, lakini kwa kweli ulichokibeba ni kikubwa. Unahitaji neema ya Mungu. Unahitaji neema ya Mungu. Kesho jioni tutaomba kwa ajili ya malango ambayo ni watu kama nyinyi mnaokuja hapa. Lazima tujifunze tunaombaje juu yenu, na wewe mwenyewe unajiombeaje, kwa sababu vita yako haifanani na watu wengine. Inua mikono yako juu uliyefika hapa na wewe uliyeko kwa njia ya redio, ungana pamoja nasi. Una nafasi kubwa katika familia yako. Kuna watu nyuma yako ambao umewabeba. Kuna watu ambao wewe usipovuka kwenye eneo fulani unakwama na wengi sana. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, unayajua maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, mimi ni lango katika familia yangu na mahali uliponiweka. Ninaomba neema yako, ninaomba kibali chako, nishike mkono.
Nishike mkono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nishike mkono, peke yangu siwezi. Nishike mkono, nipiganie. Pigana vita vyangu, pigana vita vyangu, pigana vita vyangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigana vita vyangu, e Bwana, pigana vita vyangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kundi hili lililoko nyuma yangu likutukuze wewe kwa sababu yangu na neema utakayepitisha kwangu. Ninajiombea afya njema, uhai, e Bwana, neema, baraka dabo dabo, baraka dabo dabo kwa ajili yangu na niliyowabeba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kumwambia Bwana nitetee, mwambie Bwana nitetee. Sijui unamhitaji Yesu kwa kiasi gani. Mimi sijui kama unamhitaji Mungu kwa kiwango gani, lakini tunamhitaji Bwana. Tunamhitaji Bwana, tunamhitaji Bwana. Kareka saya Baba, riandereke sata ya Baba, riakereka sererebo. Baba, tusemeje? Tunaombaje? Yule mwanamke alishika pindo la vazi lako, sisi tunakushika wapi? Baba, tunakuhitaji. Baba, tunakuhitaji. Tuliobeba familia, tuliobeba kundi kubwa nyuma yetu, vita yetu ni pana, vita yetu ni kubwa, kila mahali ni vita, kazini ni vita, akienda kwenye familia ni vita, uchumi wake ni vita, kila mahali ni mapambano, afya yake ni mapambano, kila kitu ni vita. Neema yako Yesu, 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 Yesu. Riakapakorobosa karenderebasaya. Mwonyeshe Bwana uhitaji, mwambie Yesu nakuhitaji. Ng'ang'ana naye, ng'ang'ana naye, ng'ang'ane naye, tung'ang'ane naye, tung'ang'ane naye. Yeye aliweza, ni mzaliwa wa kwanza wa haki. Yeye aliweza, ng'ang'ana naye. Parike seterebo karieke sara Baba, uliwasaidia wengi, uliwasaidia wengi, uliwasaidia wengi. Rapokosa, uliwasaidia wengi, uliwasaidia wengi. Rindarisata panderekosa riakerebababa rikandarabosa riakerebababa. Wengi waliobeba familia wana magonjwa magumu, wanauma magonjwa yasiyoambukiza. Baba, tunaomba damu yako ipite Bwana, kwa sababu amekuwa na frustration mara kwa mara, amekuwa ni mtu wa mawazo mengi, anahitaji neema yako. Wengine Bwana wamejikuta na kudhulumiwa, amejikuta yuko kwenye madeni kwa sababu ya majukumu aliyonayo. Baba ingilia kati, Baba ingilia kati, Baba ingilia kati. Mwingine amejikuta hata ndoa yake haiko sawa kwa sababu ya kile alichokibeba. Ingilia kati. Umepigwa kampuni zao, imepigwa uchumi wao, yamepigwa maisha yao, watoto wamevurugana kwa sababu ya nafasi yao, kwa sababu ya nafasi yake. Baba ingilia kati, Baba ingilia kati mwenyewe, ingilia kati mwenyewe, ingilia kati mwenyewe. Ndugu zake wamemkataa, ndugu zake wamemtenga, ndugu zake wanamsema vibaya, kila mahali ni vita. Anaowasaidia wenyewe wamemgeuka, wameanza kumzunguka vibaya, wamemsema mabaya. Baba, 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 Yawe, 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 ingilia kati mwenyewe, ingilia kati mwenyewe. Machozi yake ajui alilie wapi, kwa sababu idadi ya watu wa kuwalilia shida ni chache sana kwake, ila watu wanaomlilia shida ni wengi sana. Anahitaji neema yako. Kipato alichonacho ni kidogo ukilinganisha na majukumu aliyonayo. Wewe ulisema habari ya Yusufu, utambariki double double, utambariki double double. Ana baraka za kwake, ana baraka za watu aliowabeba, zile zile baraka za familia yake anawapa watu wengine, yale ambayo ni ya kwake anawapa watu wengine. Anajikuta yuko kwenye crisis. Yesu, Yesu, ingilia kati. Ramubu sarababa.
Karenda, inua mikono yako juu. Kuna watu wengine wanasikia kulia, lia tu kwenye madhabahu, unashindwa hata kuelezea unamhitaji Mungu kwa kiwango gani. Unasikia machozi yanatiririka, lia tu kwenye madhabahu. Na wewe uliyeko hapa kwenye redio, tunaona unalia, lakini Mungu anayaona machozi yako. Mungu anaona kilio chako. Unapotazama watoto, unatazama ndugu zako, unatazama mzigo ulionao, alafu unaangalia mambo yako yanavyokwama kwama, unajikuta kwenye wakati mgumu sana. Ipo neema ya Bwana ya kutusaidia, ipo neema ya Bwana. Karika sata yaba riakenderebosa rika baba baba, akishika biashara hii anaona isogei, alikuwa kazini hapa hapaendi, ameshika hapa hapaendi. Baba, ingilia kati mwenyewe, ingilia kati, angalia hata waliowabeba, angalia. Amemsaidia huyu asiyekuwa na baba wala mama. Akikwama yeye wataenda wapi? Wakikwama yeye ataenda wapi? Akikosa ada ya mwezi wa 6 huu unaofuata hapa juu ya wale watoto anaowasomesha, Baba, wataenda wapi? Watakimbilia wapi mahali pengine kama sio kwake, kama sio kwako, ambaye umemtumia huyu baba na huyu mama na huyu kijana kuwasaidia wadogo zake? Baba, ingilia kati. Akikosa hii kazi, familia itaishije? Hii biashara isipoenda, haathiriki peke yake, linaathirika kundi kubwa nyuma yake. Damu yako Yesu. Yesu, kilio cha huyu mmoja, wanalia wengi nyuma yake. Inua mikono yako juu. Yesu, tutakueleza zaidi, lakini angalia mioyoni mwetu, tunakuhitaji zaidi ya tunavyoomba. Ingilia kati, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi. Unaweza ukarudi taratibu katika uwepo wa Bwana na ushike sadaka yako nzuri ambayo tunaenda kumtolea Bwana. Uliyeko kwa njia ya radio, kuna namba utatajwa. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia hiyo namba. Kwa wale wa YouTube utawekewa pia namba hapo, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia hiyo namba pia. Sijui wewe unamhitaji Mungu kwa kiwango gani, lakini tunamhitaji Mungu zaidi ya tunavyoomba. Tunamhitaji Mungu zaidi ya tunavyoomba. Hatumuhitaji kwa kiwango tu cha maombi yetu, hata zaidi ya maombi tunayoomba. Lakini yeye ni mwaminifu, hata kuacha. Yeye ni mwaminifu. Maadamu unaomba kwa imani, maadamu unaliitia jina la Bwana kwa imani, hata nyamaza juu ya maisha yako. Anayeamini, pigia Yesu makofi mengi. Shika sadaka yako nzuri sasa na usimame katika uwepo wa Bwana. Tuombe pamoja. Jiandae, kesho tutakuwa na muda mrefu sana wa kuombea ombi hili moja tu. Tunataka tulie na Bwana hapa kwenye hii madhabahu. Inua mikono yako juu. Baba, hatuna lugha ya kutosha kuongea, lakini wakati mwingine machozi yetu yaongee mbele za uso wako. Wakati mwingine, Bwana, kuna wakati huu tunavyoomba wengine wana siku 3-4 hawajalala. Ni watu wamejaa mawazo, wanalia usiku kucha, kwa sababu halii tu kwa ajili yake. Anapoona mambo yake yanakwama, na huku nyuma kuna kundi kubwa la watu, anajiuliza wataenda wapi? Wewe ndiye ambaye umempa hiyo nafasi ya kuwabeba. Tupe namna ya kuomba. Ribosa ya Baba. Na mikononi mwetu tumeshika sadaka, sadaka ambayo tunaomba neema na msaada wako Bwana Yesu, kufunguliwa malango, lakini pia na sisi kama malango tupate kusimama vizuri katika nafasi zetu.
Baba, tunajifunika damuni mwako na tunaomba neema yako iingilie kati maisha ya watoto wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mengi.
Inua mikono yako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu na akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, akuinulie macho yake na kupe amani. Mkono wa Jehova na uende pamoja nawe mahali mahali utakapokuwepo siku zote za maisha yako, kwa jina lake lipitalo majina yote, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kila mwenye pumzi aseme amen. Alafu mshangilie Yesu wako na makofi mengi.
Mungu akubariki sana. Kuna wengine mnasikia kuendelea kuomba, usifanye haraka, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kuomba. Wale ambao mnaendelea kutoa sadaka, endelea kutoa sadaka yako mbele za Bwana huku ukiwa unaomba, lakini ipo neema ya Bwana, usiogope. Ipo neema ya Bwana ya kutusaidia. Nakumbusha vitabu pale nyuma, ukiwa unatoka, angalia vitabu viko pale vingi. Ujipatie kitabu chako, nakala yako, ukasome. Mungu akubariki sana. Karibu kesho kwa ajili ya maombi ya asubuhi, lakini pia na jioni tutakuwa na muda mrefu sana wa maombi. Tuwai mapema tumwabudu Mungu kwa muda mrefu. Nami ni praise team, tutaabudu Mungu kwa muda mrefu zaidi kesho. Tuanze mapema kuabudu, ili tuabudu angalau nusu saa mpaka dakika 40. Mungu awabariki sana. Karibu praise team.